Moja kati ya watu maarufu ambao wamekuwa wakitengeneza vichwa vya habari kwa habari moto moto ni pamoja na Haji Manara ambaye hivi sasa ni msemaji wa Tigo, lakini pia aliwahi kuwa msemaji wa timu ya Simba na Yanga. Sasa hivi sasa ni kama yupo kwenye dimbwi zito la mahaba na mapenzi na mwanadada Zailisa, ex wa Dulla Makabila, ambaye ni mwigizaji huyu mwanadada ambaye tumemuona kwenye tamthilia ya Jua Kali. Ni mtoto wa profesa ambaye mule ndani anafahamika kwa jina la Naira. Ni mtoto wa nje ya ndoa wa profesa. Sasa mwanadada huyu ni kama hivi sasa yuko kwenye penzi na Haji Manara baada ya Haji Manara kuachana na wake zake wote. Sasa hivi sasa amekuwa akionekana sehemu mbalimbali akiwa na mwanadada huyu Zailisa, lakini pia wamekuwa wakipostiana kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo kupitia Instagram, lakini pia na mitandao mingine. Sasa Haji Manara amemposti pia Zailisa kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini ameshusha na caption ndefu ya kuwasema wale ambao wanamzungumzia sana kwa kipindi hiki. Ameposti picha za Zailisa, picha kama nne hivi, mwanadada akiwa kwenye pozi tofauti tofauti. Ameandika, ndugu zangu mnaosema namposti sana Zai wangu kwa sababu kuna watu nawakomesha, hebu nichagulieni wa kumposti mara nyingi zaidi ya huyu Twiga. Mbona huko nyuma nilikuwa na waposti wengine kabla yake? Iweje leo iwe dhambi kumposti mke wangu mtarajiwa? Aka weka question mark, akauliza, akaandika, na mbona wao wanaposti mambo yao na mimi naona ni kawaida tu coz hatuna tena mahusiano yoyote. Mkiona Zai anafaidi kupostiwa hapa, njoo DM ni kutathmini kisha tuone kama unatosha kupostiwa katika peji hii ya Taifa. Yeah, ni Twiga katika mbuga ya hifadhi ya Bugatti. Why nipangiwe na mnune kumposti sana? Ukiona karaa kumwangalia giraffe wangu si uni unfollow tu. NB, akaweka pale NB, yani ukumbuke ama kitu cha muhimu, usiswipe maana utamuona super actress na new star wa nchi katika ubora wake. Alafu akamtagi akaandika Zailisa, akamwekea na kopa la upendo. Ni kwa design fulani ni kama Haji Manara ametupa dongo kwa wale ambao wanamdisi ama wanamdiskasi sana kuona kwamba anamposti Zailisa na amemsema kwamba ni mke wake mtarajiwa, kana kwamba anatarajia kwenda kufunga naye ndoa siku za hivi karibuni. Nimeona watu wengi sana wame comment wakiwemo watu wa tamthilia ya Jua Kali akiwemo Dennis Lewis, lakini akiwemo Aniela Princess, Anita huyo mdogo wa Maria, lakini pia nimemuona Zailisa mwenyewe kaandika waje DM ipi we haya tu, alafu akaweka emoji za kufurahishwa na kile ambacho mpenzi wake amekiposti. Lakini pia ukienda kwenye peji ya Zailisa mwenyewe kwenye Insta story yake ameposti baadhi ya posti, baadhi ya picha na clip ambazo wako na Haji Manara. Moja ameposti Haji Manara ameshika gauni lake refu akimsindikiza, lakini pia ameposti picha kama hizo ambazo zikimuonekana akifurahia mahaba yake yeye na Bugatti. Mwingine kaandika vina muda basi, Krismasi moja tu hii tena kwa sababu ipo karibuni. Mwingine kaandika Twiga ni nembo ya TANESCO, kaka ujue. Huyu anaandika we Misso Misondo umepigaje hapo? Mwingine kaandika kaka Haji, nikutake radhi kwanza kama nitakukwaza, naomba unisamee, lakini nimevumilia nimeshindwa. Leo inanibidi niseme, kwa nini shemeji yangu unamweka uchi mbele ya kadamnasi ya watu, hali ya kuwa kaka wewe ni Muislamu na unajua vizuri maadili ya Kiislamu shehe. Watu wanazini na mkeo mtarajiwa macho kabla ya wewe hujamuona. Usipende watu wamsifie mkeo, wanapata nafasi hiyo. Uzuri wa mkeo unatakiwa ujue wewe peke yako. Kaka huna wivu? Naomba unisamee sana kama nimekukwaza. Huyu anamkumbusha Haji Manara kwamba yeye ni Muislamu. Kwa nini anamposti mke wake mtarajiwa akiwa na mavazi ambayo sio ya Kiislamu? Kama ni uzuri wa Zailisa basi natakiwa aujue yeye mwenyewe Haji Manara. Mwingine kaandika Bugatti kwenye hifadhi ya wanyamapori. Comment ni nyingi sana kwa kile ambacho Haji Manara amekiandika kwa mpenzi wake ama mke wake mtarajiwa Zailisa Naira Kwenye tamthilia ya Jua Kali. Unafikiri penzi hili litafika mbali jamani? Au itakuwa ni zile zile tu kwamba yana muda basi? Sasa mimi nisiwe mwingi wa maneno, usiache kudondosha comment yako kupitia YouTube channel yetu at VOT Media, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu at VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.